Shalom shalomu, watu wa Mungu, nikaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, na Mungu ametupa neema leo tujifunze. Leo tunaenda kujifunza juu ya alama hizi saba. Unapoona umezibeba kwenye maisha yako, jua utapata uwepo wa Mungu kupita kawaida. Ukiona umebeba ishara za alama hizi saba, jua umebeba uwepo wa Mungu kupita kawaida. Maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Yohana 3:16, maandiko yanasema kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini pia ukisoma Yeremia 33:3 anakuambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo lazima tujue kuna alama kwenye maisha ya mwanadamu anayemtafuta Mungu, anaweza aanze kuziona kama pale anapoamua kumgeukia Mungu na kama anamhitaji Mungu. Kitu cha kwanza, utaanza kupata ufahamu wa kimungu kupita kawaida. Ufahamu wa kimungu ni nini? Ni ile hali ya kuhitaji uhusiano na Mungu kwa upendo wa dhati, na si lengo la kuhitaji Mungu kwa sababu unataka kutatua matatizo fulani, labda ya kiuchumi, labda ya kimaisha, labda ya kimahusiano. Ukiona unamtafuta Mungu kwa sababu ya tatizo fulani unataka kulitatua, jua moja kwa moja bado hiyo si alama ya kubeba uwepo wa Mungu wala ya wokovu. Ina maana ni ishara ya kutaka Mungu kama hirizi. Lakini cha pili, unaanza kutambua na kupata hekima ya mambo mbalimbali ya kimungu. Nikiwa na maana gani? Unaanza kupata kitu kinachoitwa karama ya kupambanua roho, discernment. Lakini pia unaanza kupata karama ya hekima. Hayo ni mambo ambayo yanamjia mtu anapoanza kutambua utukufu wa Mungu kwenye maisha. Tatu, unakuwa na mamlaka kiroho, lakini pia unakuwa na nguvu, spiritual authority and power. Unaweza kukemea mapepo, unaweza kuponya wagonjwa, kuna watu wanaweza wafunguliwa kwa lazima. Lakini pia unashangaa kwenye ulimwengu wa roho, ina maana hakuna adui anayekushinda. Ndoto zako zinakuwa zinaonyesha ushindi. Nne ni kujitoa na kusaidia, au sadaka unasaidia. Maandiko yanasema atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Kwa hiyo unakuwa na ile roho ya kutaka kujitoa, ya kutaka kusaidia. Hicho kuwa tunasema ni generosity and giving. Ukiona umefika hiyo level, jua moja kwa moja Mungu atakusaidia, atakurehemu, atakuokoa na kukuvusha. Kwa hiyo kujitoa kwako, kusaidia yatima na wajane, kusaidia kazi ya Mungu ya kweli, ina maana hiyo itakuwa ni njia ya alama ya kuonesha kwamba ishara ya uwepo wa Mungu inaanza kuonekana kwako. Lakini cha tano, unakuwa na njaa kali la neno la Mungu pamoja na uwepo wake. Hutoanza kushawishika kusoma Biblia. We mwenyewe utakuwa unahitaji kusoma, utahitaji kuchunguza maandiko, utahitaji kutafakari maandiko, na maandiko unashangaa unaanza kupata ufahamu na uelewa wa Roho Mtakatifu anakufunulia, na unaanza kuyaelewa maandiko na lile andiko linakutakasa. Lakini sita, ujasiri na nguvu isiyo ya kawaida kiroho na kimwili, boldness and courageous. Ukisoma kitabu cha Joshua 1:1-9, Mungu anamwambia awe jasiri na awe na moyo wa ushujaa, maana yeye ndiye atakayewarithisha watu. Kumbuka vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Soma kitabu cha Efeso 6 mstari wa 10 mpaka 18, lakini pia soma kile kitabu cha Mambo wa Korinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, utaweza kugundua ninamaanisha nini. Lakini saba ni ishara na miujiza na maajabu vinaanza kutokea, signs and wonders. Ukiona hayo yanatokea, jua ni uwepo wa Mungu umeanza kukutawala na nguvu za Mungu zimeanza kutawala. Kuna mambo mengi makubwa yanakuwa yanakufuata. Kumbuka, unapoanza kuona hayo, jua Mungu Mwenyezi anakuwa anakuhitaji, anakupenda, anahitaji akutumie, Anahitaji akubadilishe na anahitaji akufanye kiumbe kipya. Kumbuka, wanadamu wengi leo duniani tuko nje ya Kristo, ndio maana hatupati matokeo makubwa. Wengi tunamtafuta Yesu kama hilizi, wengi tunatafuta vitu kwa Yesu, hatumhitaji yeye. Wengi tunataka tumtumie. Sasa katika kumtumia, wengi tutazidi kutapeliwa, wengi tutazidi kuibiwa, wengi tutazidi kuchanganyikiwa, wengi tutakosa matokeo. Lakini unapoanza kutoa moyo wako kwa Kristo, ukawa tayari kubadilika na kuacha maovu, ukatembea katika utakatifu na kusimama ukijua kwamba wokovu ndio njia pekee itakayoweza kukusaidia na kukuokoa, hapo ndipo utaweza kustawi, ndipo utaweza kupiga hatua ile ya wokovu, na hiyo ndio itakuwa ni tiketi yako ya kuokolewa siku ya mwisho. Kumbuka, hapa duniani kuna watu wengi sana wataenda jehanamu wasipojua. Mungu anapoleta ishara hizi, ahitaji sasa uanze kumtumia au kutumia injili kama njia ya kutapeli au kuwaibia watu, bali anahitaji usimame katika ile kweli, ujitakase katika neno lake, maana ni kweli, ili akutumie kwa viwango vya kitaifa na kimataifa, ili uweze kuvusha injili ya Kristo kutoka levo moja kwenda levo nyingine. Kumbuka, injili ya Kristo imejikita kwenye toba na msamaha wa dhambi, ufalme wa Mungu kuhubiri kwamba umekaribia, kwa hiyo kutubu na kuiamini injili, lakini pia kutembea katika misingi ambayo itaweza kutuletea matokeo makubwa. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.